Nilimzaa vizuri bila matatizo, lakini akaja kunyolewa nywele usiku, wakamnyoa nywele.
Ndio, usiku akamnyoa,
Nikahangaika naye, akaja akakaa vizuri kidogo. Alivyofikia muda wa kukaa, ikarudia tena hali ile, akawa mlemavu kabisa, akawa hakai, akawa hasikii.
akawa akai,
Hata ile kusema amelala, kusema msipige kelele mtoto ataamka, hamna, hasikii.
hasikii.
Kwa hiyo yupo tu hapo, hali hafanyi chochote. Akawa amelazwa hospitali, akawa kwenye oksijeni wiki nzima. Ikifika saa 8 usiku anabweka kama mbwa, kama mbwa.
Anagonga, anabweka kama mbwa, mtoto wako.
Ndio. Lakini ikishafika asubuhi hatikisiki, hawezi kunyonya, yani yupo tu amelala usingizi, hanyanyui macho, ila ikifika saa 8 usiku basi. Tukakaa pale wiki nzima, tukaruhusiwa, tukarudi nyumbani, kuja kutuka tunaendelea na matibabu, lakini hali ikawa iko vile vile. Akawa mlemavu kabisa, mikono akikunja ngumi hata mje watano hawezi kufungua.
Akikunja ngumi.
Akikunja ngumi. Ikifika saa 6 usiku anaweka mkono usoni anacheka sana. Hata umtoe mpe nyonyo anakung'ata mpaka ule muda uishi. Akafika hatua ya kukaa hakai, ukimkalisha analala tu, viungo vyote vimeregea kabisa, shingo, macho yameenda upande, mikono, miguu. Nikaa naenda Msasani kwenye mazoezi. Nikifika kule ananiambia mtoto hana tatizo. Kila siku tunakurudisha, mbona unarudi? Nikamwambia mbona yupo kama watoto wengine tu hapa, wako wengi walemavu. Akasema dada, tunakwambia mtoto hana tatizo. Nikarudi nyumbani, nikakaa naye, nimehangaika naye kwa waganga, nimemaliza. Mganga wa mwisho akaniambia tunataka mtoto huyu achimbiwe shimo na utafute maji ya maiti.
Achimbiwe shimo na mtafute maji ya maiti, alafu
Maji ya maiti. Ndio amesema ndio dawa yake atapona.
mumfukie na mmwagie maji.
Ndio. Sasa kuna jirani yangu alikuwa anakaa akaniambia, mbona kuna redio?
Jirani yako.
Kipindi hicho tulikuwa tunakaa wote, we uko Mwenge.
Aha.
Akaniambia mbona kuna redio?
Mlikuwa mnakaa na huyo mtu. Aha.
Ila sasa hivi kila mtu ameondoka, tuko mbali mbali.
Akasema kuna
Akasema kuna mtumishi Mwenge kule, kwa nini usiende? Nikamwambia haya nitaenda hivyo. Nasema mimi sasa inatosha. Mtu anavyoteseka hivi, nimehangaika inatosha. Lakini ikafika muda nikasema ngoja tu niende.
niende.
Nikaanzia Mwenge pale na kuja naye hivyo mtoto hivyo hivyo, nikachukua mafuta nikaa namchua shingo na mpaka mikono ikakunjuka, kiuno hiki alikuwa kama hana mifupa.
Unampaka.
Nimefikisha miaka 2 lakini ukimsimamisha hawezi kusimama.
Ukaanza kumpaka mafuta.
Nikaanza kumpaka mafuta na mnywesha, alikuwa ana udenda anatembea na begi la nguo.
Ana udenda, unatembea na begi la nguo.
Na begi la nguo. Ule muda aliosimama hapa mkuta nishambadilisha hata mara 5.
Aha.
Lakini namshukuru Mungu, baada ya kuchukua mafuta ya upako na kuhudhuria ibada pale Mwenge, mwanangu amefunguka, anasikia, anaelewa na amekaa vizuri.
Baada ya kutumia mafuta ya upako.
Mwezi wa 7 mwaka huu nilikuja kumkanyagisha mafuta tarehe 12. Nilikalia kule uwanjani, nilikuwa nimechelewa sana.
Ndio.
Sasa baada ya maombi nimeanza kuomba wenye ulemavu, wenye matatizo ya uti wa mgongo, miguu. Mtoto alianza kuhangaika kule, alijipigiza sana, nilisikia uchungu sana. Dada mmoja akaniambia muache, anafunguliwa. Kweli nilimuacha. Mwanangu alianza kutembea.
Akaanza kutembea.
Anatembea kabisa. Yaani kule alikuwa, nilikuwa naandika ushuhuda kule mpaka tunafukuzana, maana yani tunafukuzana hata kabisa umshiki kumbanabana yani.
Anatembea, Mpaka mnafukuzana. Hataki. Muujiza. Alikuwa ameshakuwa mlemavu miguu.
Ni mlemavu kabisa na anasugumu hata ukimvua viatu, yani kile kitu kama kilikuwa kinatembea. Akianza kukuna masikio haya kama mtu kapitisha kisu, damu tu. Huku kote huko alikuwa na nywele anajipiga hivi nywele zimeisha.
Alikuwa hana nywele.
Miguu ukimvua viatu anasugu kweli, alikuwa anajipiga sana.
Pigia Yesu makofi. Anaitwa nani?
Consolata.
Umefurahi. Umefurahi. Anasikia sasa.
Anasikia, anaelewa na anapenda sana redio yako, anapenda sana TV. Hata siku aliyotembea nilikuwa nimefungulia redio ikawa Mawimbi yanasumbua, akaenda akafungulia vile, mkinyanyua mikono naye ananyanyua, mpiga makofi naye anapiga.
Akafungulia. Pigia Yesu makofi mazuri. Haya, nenda kwa mama. Mungu asante kwa ajili ya Consolata. Ninambariki Consolata na kubariki, utakuwa kimo na hekima, ukimpendeza Mungu na wanadamu, na utakuwa mtoto wa baraka, nyota yako itang'aa. Amen.
Fai. Wakanipeleka hospitali nyingi, wakatumia gharama nyingi, yani hali ikawa ikazidi kuwa mbaya. Hapana, kakaangu mmoja yuko huku akasema mumlete Muhimbili Moi, maana amekuwa kama mlemavu. Basi nikawa mlemavu.
Ukawa mlemavu. Ulikuwa unatembeaje?
Nilikuwa mlemavu kabisa, wananibeba huku na huku, wananishika huku na huku.
Kwa hao magongo ulikuwa unatumia kama nini?
Haya magongo nilipewa Muhimbili, maana nilikuwa natumia magongo na wheelchair. Yaani Muhimbili ndio nikipelekwa Muhimbili ni gari, yani nakodisha gari kabisa.
Wheelchair na magongo.
Yule ambaye ananipeleka na gari ananisubiria natibiwa, afu ni magongo na wheelchair. Basi nimefanyiwa vipimo MRI 2, hamna ugonjwa unaoonekana. Daktari yule wa Moi akasema hapana mama, hatujawahi kumfanyia mgonjwa MRI 2 ugonjwa usionekane. Sasa baada ya nani nikawa nasikia baridi kali sana.
Wakati umeacha mambo yako yote Korogwe.
Nimeacha Korogwe, kila kitu kimeharibika, biashara zimeharibika, magari yamepakiwa, yani hamna kitu kinachoendelea. Basi Korogwe kule wameshatangaza huyu tunasubiri tu afe, tunasubiri tu kupigiwa simu tukamzike. Lakini mimi nilikuwa
Wanasubiri wapigiwe simu ili wakakuzike
lakini mimi nilikuwa namuomba tu Mungu, nasema Mungu, ipo siku tu nitapona. Basi siku moja nikiwa nimekaa nje pale na utajua baridi kali, nikasikia mama mmoja ametoa ushuhuda kwenye redio.
kwenye redio.
Akasema mimi nilikuwa nimeparalyze, sijui nimepona, sijui nimefanya. Nikasema hapa hapa ndo nitakapokwenda. Basi nitaenda.
Ukasema hapa hapa ndio nitaenda.
Lakini nikawa nasikia baridi, nikasema ngoja ni na nini, kwa sababu magongo nilikuwa siyapendi sana, na ndugu zangu walikuwa wananilazimisha nitembelee magongo. Nikawa sipendi magongo, hata nilivyokuwa naenda Muhimbili wakiniweka pale kwenye wheelchair nilikuwa najisikia vibaya. Nilikuwa nataka tu yani sijui wheelchair ile nitupe ile mbali.
Utupe.
Najisikia vibaya, nasema Mungu wangu mimi hujaniumba kilema, kwani nitembelee wheelchair mimi Mungu wangu? Basi ndugu zangu wanasema acha ubishi, mgonjwa mbishi wewe. Nasema hapana, mimi sijaumbwa kilema, sitatembelea wheelchair. Nasema kwa jina la Yesu sitatembelea wheelchair mimi. Hata dawa zile nilikuwa nazitupa, wakinipa dawa zile sipendi.
Unaona si stahili kuwa hivi.
Sistahili kuwa hivi. Nasema mimi sijaumbwa kumeza madawa, mimi ni mzima. Nikafika hapo nikakuta watu wamejaa, nikakaa kwenye majani, nikanunua mafuta, sikujali hata watu kuangalia aibu, nikapaka kwenye mgongo wangu. Basi nilivyopaka kwenye mgongo nikajisikia vizuri. Nikawa sasa nasikiliza mahubiri, nikashukuru Mungu. Nilivyotoka tu hapa nikajisikia amani, nikasikia mgongo umeachia, nikaendelea sasa kusikiliza mahubiri, nikawa nakuja sasa nasikiliza ganzi zimetoweka, mgongo umeachia, hamna tena magonjwa, situmii tena magongo, hamna tena wheelchair.
Ganzi na ile.
Namshukuru Mungu.
Pigia Yesu makofi.
Na furaha mno, namshukuru sana Mungu. Sina.
Inua magongo hayo tupa kule. Haleluya. Nani? Miguu ilipindaje?
Miguu alinizaa vizuri, lakini miguu kisigino kilikuwa huku nyuma, hapa palikuwa pana shimo.
Ikakaa hivi. Wapi alikuwa pana shimo? Alikuwa anakanyagia wapi?
Alikuwa kanyage anachechemea huku, iki hapa kilikuwa huku nyuma.
Kwa alikuwa asimami?
Alikuwa asimami, haongei, kidogo, miguu yote miwili.
Miguu yote miwili. Nini kimetokea alipokanyaga mafuta?
Baada ya kukanyaga mafuta usiku aliamka akasimama, akashuka mwenyewe kitandani.
Usiku huo huo akasimama kitandani.
Ndio. Ndio.
Haleluya. Miguu imekaa sawa, anasimama. Fuate mama. Haleluya. Nani mtenda miujiza?
Kuna muujiza hapa.
Nini?
Huyu binti alipata upofu kwa muda wa miezi 3, ghafla tu akawa haoni, na kila mara anapokwenda alikuwa anaongozwa na mtoto wake.
Akawa haoni. Mtoto wako yuko wapi? Huyu. Ulikuwa unamshikaje mama? Hebu mshike unavyomuongoza. Hivyo kabisa.
Ndio.
Amen. Angalia mimi hapa. Nifuate. Anaona haoni? Hallelujah.
Amen.
Haya, huyu hapa mbele yako ni nani?
Mwanangu.
Mama alikuwa haoni.
Ndiyo.
Miaka mingapi hujaona? Mitatu.
Toka mwezi wa 12 mpaka leo.
Miezi mitatu.
Lakini namshukuru Bwana Yesu kwa kuniponya leo.